Usipokuwa na Mungu utapotea katika safari yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokuwa na Mungu utapotea katika safari yako. Utapotea kwenda kwenye hatima ya maisha yako. Utapotea ukiwa njiani kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajifunza mifano mingi kutoka kwa wana wa Israeli. Njiani walimwacha Mungu, kuna maeneo na utaona kabisa walikuwa wanapotea. Wakienda kwa vichwa vyao, wakienda kwa akili zao, wanapotea. Lakini wakimuita Mungu, wanaenda kwenye njia sahihi ambayo inawaongoza kufika kwenye destination. Unamhitaji Mungu kufikia hatima ya maisha yako ukiwa hapa duniani. Unamhitaji Mungu kufikia malengo yako. Unamhitaji Mungu kufikia maono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamhitaji Mungu kufikia ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamhitaji Mungu kufika mbinguni. Pasipo Mungu hautaweza. Pasipo Mungu utajikuta umefika sehemu ambayo sio sahihi kabisa. Kwa sababu Mungu ndiye director, ndiye kiongozi anayetuongoza tupite wapi ili tufike wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tunaishi kwa mazoea, tunatembea, tunaenda, tunafika mahali tunaona kwamba ni sisi tumefanya, lakini tunasahau yule aliyetuwezesha kufanya yale ambayo tumeyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitampa mfano wa Samsoni, mtu wa Mungu aliyekuwa na nguvu zaidi ya mtu mwingine duniani na hajawahi kutokea mpaka leo, nguvu za mwili. Alikuwa akifanya mambo makubwa sana, anaua simba, anakata kamba, yaani vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida hawezi kuvifanya. Lakini kuna wakati alijisahau, akamwacha Mungu, akaanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu za Mungu zikamtoka, akajikuta yuko yeye kama yeye, na tunaona hatima yake ilivyoishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliishia katika hali mbaya sana kwa sababu tu alimwacha Mungu. Ukimwacha Mungu utapotea katika uelekeo sahihi. So God is a director who gives the direction of where we are going. Bwana Yesu asifiwe sana. It come a time tunachoka. Unakuta umepotea kwenye track ambayo Mungu alikuweka. Lakini yeye anasema ukiniita mimi hata kama umepotea nitakuja, nitakuitikia, nitakurudisha kwenye track ambayo nilikuweka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachoangalia ni unyenyekevu wetu tunaporudi kwa Mungu, tunapoomba toba mbele za Mungu. Anasema mwanangu amenirudi, kama yule mwana mpotevu alivyorudi, alifanyiwa sherehe kubwa sana na baba yake. Kwa hiyo tunapomuita Mungu, hata kama tumepotea kwenye ile track ambayo alikuwa ametuweka mara ya kwanza, anaturudisha kwa upole. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipokuwa na Mungu utapotea ukiwa safarini, utapotea kufika kwenye hatima ya maisha yako, utapotea kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Njiani viko vikwazo vingi, yako mabonde mengi, lakini anasema anakutia nguvu yeye ili uweze kuvuka mabonde na milima. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomwita Mungu anakutia nguvu kuvuka kile kilichopo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema hawezi kukupa jaribu ambalo liko nje ya uwezo wako, na kila jaribu linapokuja linakuwa na mlango wake wa kutokea. Unachohitaji nini? Ni kumtazama Mungu ambaye anakuwezesha, ni kumtazama Yesu aliyekufa msalabani, ni kumtazama Yesu ambaye alijitoa maisha yake kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anasema yeye hajakuacha kwa sababu amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Anasema mama mzazi anaweza akakuacha, ndugu zako wanaweza akakukataa, baba yako anaweza akakufukuza nyumbani, lakini yeye kamwe hatakuacha, maana ameahidi atakuwa na wewe hata ule utimilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumhitaji Mungu ni kumpa nafasi kubwa ya maisha yako, awe controller of your activities, awe director wa kila kitu unafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna kitu utatanguliza kufanya bila Mungu kumwita afanye kwanza. Haleluya. Utakumbuka kisa kimoja cha Petro na Yesu. Yesu alipokuwa akitembea kwenye maji, Petro akamwambia, kama ni wewe kweli niruhusu nije. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kwamba alimuita Mungu kwanza, Alafu ndio akaanza kutembea. Akamwona tu Yesu akasema, Yesu naomba nije. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimwambia kwanza, kama ni wewe kweli, naomba nije. Maana yake nini? Kwenye kila jambo unataka kufanya, lazima umshirikishe Mungu, alafu ndio ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima umshirikishe Mungu ndio ufanye. Tumesema tunamhitaji Mungu kufika tunakokwenda. Yako mambo mengi kama vijana, kama wanadamu tumeyaplani kwenye maisha yetu ambayo tunayatazamia baada ya miaka miwili mitatu mbeleni. Imekuwa kama ni safari ambayo tutapita katikati hapa kuja kufikia kule ambapo tunakwenda. Unamhitaji Mungu kufika kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamhitaji Mungu kufika kwenye maono yale ambayo unayaona kwenye maisha yako. Haleluya. Lakini kumhitaji Mungu ni kumpa maisha yako, kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Kwa maana fupi tu ni kuokoka. Unaposema unamhitaji Mungu, maana yake ni uokoke, uyatoe maisha yako kwa Kristo. Yesu anasema alitupenda kwanza, alafu sisi ndio tukatambua thamani ya pendo lake, tukakubali kumfuata. Bwana Yesu atusaidie sana. So kumhitaji Mungu ni kumpa maisha yako, kumfanya awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utasoma Ufunuo sura ya 3 mstari wa 21 ambapo anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akifungua nitafanya makazi, nitakuja kufanya makao ndani yake. Kana kwamba unampa Yesu kila kitu atawale kwenye maisha yako. Unamfungulia Yesu kwenye biashara yako, unamfungulia Yesu kwenye masomo yako atawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Unampa Yesu maisha yako. Vile unafanya, unaacha kwanza Yesu atawale. Lakini ukisoma Yohana Mtakatifu sura ya 1 mstari wa 12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapompokea Kristo, tunapomhitaji Mungu kwenye maisha yetu, anatupa uwezo wa kufanyika watoto wake.